Vikosi vya waasi vimeitangaza Syria kuwa huru, wakisema Rais Dhalim Bashar al-Assad ameondoka. Ni mwisho wa enzi ya giza na mwanzo mpya, HTS inasema kwenye Telegram. Watu waliofurushwa makwao au waliofungwa gerezani na utawala wa Assad kwa nusu karne sasa wanaweza kurudi nyumbani. Waasi wamesema itakuwa Syria mpya ambapo kila mtu ataishi kwa amani na haki itatawala. Rais wa Syria Bashar al-Assad amepanda ndege na kuondoka Damascus kwenda kusikojulikana, shirika la habari la The Reuters limeripoti hivi punde likiwanukuu maafisa wawili wakuu wa Syria. Mfuatiliaji wa vita wa SOHR pia anasema ndege ya binafsi ambayo imeondoka kwenye uwanja wa ndege wa Damascus huenda ikawa imembeba Assad. Wanajeshi wa serikali katika uwanja wa ndege waliondoka baada ya kuondoka kwake. Haya yanajiri huku wanajeshi wa waasi wakitangaza kuwa wameanza kuingia katika mji mkuu wa Syria. Waasi pia wameripotiwa kuachiliwa kwa gereza maarufu nchini Syria, gereza ambalo liliwahi kuelezwa na Umoja wa Mataifa kama machinjio ya binadamu, ambapo maelfu ya wafuasi wa upinzani wanasemekana kuteswa na kunyongwa. Maelfu zaidi wanaweza kuzuiliwa kwa sasa. HTS ilitangaza kwenye Telegram kwamba wafungwa wameachiliwa na kuita mwisho wa enzi ya ukosefu wa haki katika maeneo hayo. Video ambazo hazijathibitishwa zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii zinaonekana kuonesha watu wakitoka nje ya jela. Chama cha wafungwa na waliopotea katika gereza la Sednaya kilisema kuwa wafungwa walioachiliwa walikuwa wakielekea Manin, mji ulio karibu na Damascus.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.